Kutia mimba wanafunzi tu. Kuoa kunyoosha. Nitakunyoosha mbwa wewe. Yenye mizimu ya ubabai na umamani pande zote mbili, wakina Kulwa na wakina Doto na wakina Kashinje. Hii mimba namwekea huyu kijana akanengeneke nayo mpaka nitakaposema mimi basi. Asitokee mganga yoyote, kigagula yoyote yule wa kuitoa hii mimba. Hata atakaposubutu kunywa dawa kwa ajili ya kuitoa hii mimba isitoke kabisa. Na hata tu mayai tunato tu na tuvunja vunja kupitia mayai ya mizimu. Tusifanye kazi aina yoyote ile kuanzia sasa. Kawe na homoni za kike tu, kwa sababu kana mayai mawili na kawekea mayai mawili yote ya mizimu. Kanengeneke nayo, kanengeneke nayo, na tunguvu twake tuote tufie hapa kuanzia sasa, kupitia moto wa mizimu. Basi moto huu katembee juu yake. Shenyente kwanza, mpuzi wewe. Kushenyente kwanza, mpuzi wewe. Kama ilivyokuwa kimshenyente mdogo wangu. Nyente mimba kuingia vizuri. Mpuzi wewe. Sambaratisha, sambaratisha nguvu zote za kiume. Ikibidi kawe kashoga aka, kawe kapunga, kawe na homoni za kike.
Na huu mdomo kuanzia leo kazi yake iwe ni kula udongo wa malimao, kichefuchefu na kutapika. Enyi mizimu, kuanzia leo hii namtoa katika himaya yetu, namtoa katika himaya hii akaitumikie hali hiyo mpaka pale nitakaposema mimi basi. Toka! Mbavu. Kokote uendako ukatumikie hali hiyo. Sijawahi kushindwa na kazi za kijinga kama hizi, na wapumbavu kama nyinyi nawahitaji sana kwenye maisha yangu mimi. Nakuja kuambia mnanitia ushenzi ushenzi mimi. Nawajibu, naambia mnanijibu puzi puzi. Mimi nakaa nakimbia nazunguka nyumba mimi kama mjinga. Kwa sababu puzi wako. Na wewe nakuagiza huko ukawe mlinzi wa kulinda hilo tumbo. Haya.
Bwana Sefu, kwanza hongera.
Dokta, mbona sikuelewi? Hongera wakati naumwa?
Kutokana na vipimo vyetu tumepima, imeonyesha wewe ni mjamzito.
We dokta, mimi ni mjamzito wakati mimi mwanaume mwenzako?
Kubaliana na majibu, usipingane na majibu. Sefu, hatujapima jinsia, tumepima damu na imeonyesha kabisa dhahiri wewe ni mjamzito tena ya miezi 6.
Dokta, mbona kama unanitusi? Mimi ni mwanaume, ni mwanaume mwenzako, haiwezekani uniambie mimi na mimba. Au nataka nivue ujue kuwa mimi ni mwanaume?
Hapana, sio lazima uvue. Kwa ushauri wangu kama dokta, nakushauri ndugu yangu, kula mboga za majani kwa wakati, matunda na mazoezi pia, na uhudhurie kliniki kwa wakati ili uweze kujifungua mtoto mwenye nguvu.
Dokta, mimi naona kama unanitusi. Haiwezekani mimi mwanaume mwenzako niambie nina mimba.
Toka.
We Alafa wewe. We si ulikuwa na mimba wewe?
Mimi? Aka, mimi sina mimba.
We si uliacha hadi shule wewe sababu ya mimba wewe?
Mimi shule nimeacha lini? Kila siku shule naenda. Vipi mwenzetu? Tumbo kubwa, alafu umekonda, usoni umeharibika.
Amna, ni kichocho tu. Hiki ni kichocho tu.
Ah, kumbe ni kichocho. Sijali.
Sasa Alafa, kama mimba ni yako, si chukue tu, mimi nitakuoa.
Sasa sikiza nikwambie. Hiyo mimba hiyo naomba uitunze. Tena uitunze. Uwe unakula mlo kamili, Wewe unapiga mazoezi na kliniki uwe unaenda.
Haya mambo ni ya kuzalishana. Wewe unionee huruma, mimi ni kijana hapa, yaani ni kijana natambulika hapa ni handsome, alafu leo hii mnaniweka vitu vya maajabu.
Je, mimi nikichukua hiyo mimba alafu niko mwanafunzi sitapata aibu?
Haya ni mambo ya kuzalishana haya.
Ile hiyo mimba tena uitunze.
Ehe, afadhali nilivyokuona wewe fala wewe. Umekuja hapa kijijini unaanza kutuchukulia mademu zetu. Hivi unajikuta nani wewe? Wewe. Nitakufumua. Ha. Kumbe fala una mimba. Ha. Kumbe sio riziki. Punga eh? Sasa sikiza nikwambie. Kwa hicho nimeshakusamea, ila kwa hiki kijiji kizima lazima kitajua.
Udugu. Fanya hivyo. Nifichie siri, mimi mwanaume mwenzako bwana.
Nikufichie siri una ukoo gani na mimi wewe?
Udugu. Udugu. Nitunzie siri, mimi mwanaume mwenzako.
Achana na mimi wewe.
Sijui kwa nini mimi nilikuja kwenye kijiji hiki. Yaani napata shida mimi tu. Najutia sana.
Oa Masela,
Oa.
Oa vipi?
unajua nini?
Una mtihani nini?
Kuna kidem kimenicheki hapa kwa babake.
Ah, na wewe jamaa upo agi. Ah, kama kawaida yako. Haya
Jamaa wa moto
Au sio?
bwana, ashaingia kingi tayari huyu.
huyu.
Na wewe upo agi?
Oa, msela kafika huyo hapo.
Oa mademu huyu.
Ah, naona hapo umechili maskani au sio?
Uhakika mwamba.
Eh?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida vipi babu?
Shega.
Mambo yanasemaje?
Fresh
Kama kawa unyama mwanangu.
Shwari shwari.
harakati huko vipi?
Oa, tupe habari mpya sasa maana tunakujuaga wewe.
Eh,
Ni mzee fulani hivi.
Au sio?
ukosagi ushakunapo.
Eh.
Tunajua tena mimi kidomo zege ndugu yangu ko.
Ah, domo zege au mbea mbea? Maana unafahamu kijiji kizima nafahamu wewe ni mbea mwanangu.
Ah. Ko sinajua mishe.
Uhakika.
Ah, tupe neno mwanangu, au sio?
Ndugu yangu, yani wewe amini. Unamjua yule jamaa ambaye alikuja yule tozi tozi hivi? Yaani saizi mwanangu ana mimba yule jamaa.
Yupi huyu? Yule aliyotoka mjini juzi juzi hapo?
Ehe, yule jamaa ana mimba.
We.
Oa.
Wewe. Wewe acha kutupanga wewe.
Ndugu yangu.
Wa unaharibu kijiwe uongo wako. Unaharibu kijiwe sasa hivi.
Umewahi kuona mwanaume amebeba mimba?
Ndugu yangu.
Tunatawanyika sasa hivi.
Yule jamaa saizi ni mjamzito yule.
Wapongwe.
Mwanaume anakuwaje na mimba?
Usitufanye kama sisi hapa kijiweni hatuna akili sawa? Wapi na wapi mwanaume akabeba mimba? Oa, unazingua ujue.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Unaona kicheti hiki? Alikuwa nacho yeye. Na mimba kabisa hiki.
Cheti. Cheti cha kliniki au cheti gani?
Cha mimba ndugu yangu.
Ah, wewe na masia.
Acha maswala yako babu. Unajua nini?
Asha.
Hebu nenda tuone wewe.
Wa unaharibu kijiwe mzee. Uongo wako utaharibu kijiwe.
Mwanaume awe na mimba wewe, umewahi kuona wapi?
Ndugu yangu.
Samaki Dispensary Bangkok. Ah, unajua mwanangu Kiingereza ila mwanangu kweli mwanangu oa.
Oa.
Ulikimbia umande.
Oa.
Hem tuone mwanangu.
Oa, wa kuna reki zake huyu.
Abu acheni masiala nyie au lenu moja.
Ah ah. Oya. Mbona kama kweli? Au msela anaorganiza kike wana jinsia mbili eti?
Mbona kama siamini mie? Mbona kama siamini hebu tuone.
Unajua nini?
Si umeona mwanangu? Hii si mimba kabisa.
Mbona kama maajabu?
Mzee Juma. Kwema kwema mzee Juma.
Mbona kama maajabu?
Imebakisha siku chache kabisa hii.
Umeona?
Wasema nini?
Eh.
Yule kashatimba yule.
Umeona?
Kashatimba.
Sasa najua nini Pongo? Wewe unajifanya unamfuata yule demu, hii mishi ingekuwa kwako ujue.
Eh. Ah.
Angeshamwangukia hiyo.
Wewe ungekuwa baba kijacho baba. Oa, nazingua ujue.
Ah we, mishachaga yule.
Oh, afu ile familia naijua vizuri ile. Wewe ndo ashamtupia kama mzigo.
Eh.
Mwanangu, yani nikwambie kitu, Pongo, mimi niko na wewe na kusupport.
Naam naam.
Nataka kijiji kizima wafahamu, unasikia?
Ndugu yangu. Hapo unyama hapo.
Yaani Masela, hapa naenda zangu maskani.
Dua mwanangu.
Tutahakikisha kijiji kizima jamaa wamfahamu kama na mimba, au sio?
Kwanza mimi kwa hili.
Eh.
Ah, isi ndugu yangu. Kila sehemu atajua. Kwa hili.
Eh.
Ah, wewe.
Sasa sikia kwambie, wewe Masela, mimi ngoja basi ningie maskani huku nikaanze muda huu kusambaza nini taarifa.
Oa. Au sio?
Wewe mwanangu, mwanaume anakuwa na mimba.
Dua sisi tuachie hapo.
Oe! Oe! Ngoja fresh mwanangu.
Hizo. Fresh mwanangu. Niambie nini? Yule jamaa. Ah, isi ndugu yangu jamaa.
Mjomba vipi, mbona hukuniambia majibu ya vipimo ulivyoenda kupima?
Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa nini? Kwani umeenda hospitali wakaacha kukupa majibu?
Nimepata ila
Ila nini mjomba, usiniambie tu.
mimba.
Mimba?